Ndugu wananchi wa Wasso, kama tulivyotangazia, sasa viongozi wetu wamekwisha fika mahali hapa. Tunahitaji sasa kuwasikiliza ni nini na makusudi ya wao kuja hapa, wanakuja kwa malengo yapi? Malengo yetu ni mazuri. Ni kamati ya mipango na fedha ambayo iko chini ya mwenyekiti wa halmashauri.
Hapa Wasso tulianza ziara yetu asubuhi, tumeenda shule ya msingi, tumeenda zahanati, tumekuja kituo chetu cha Sakala, tumekagua eneo la kujenga hospitali ya wilaya. Lakini pia tukasema kuna tatizo kubwa la siku nyingi tumekuwa tukikumbana nalo kwenye vikao, ni swala la viwanja vya wananchi wa Wasso.
Za Mheshimiwa Naibu Waziri mbunge wetu Mheshimiwa Alanasha, anawasalimia sana. Yeye pia ni mjumbe wa kamati ya fedha, lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali ya kitaifa ameshindwa kujumuika na sisi, na sisi tunamtakia heri ya utekelezaji, lakini kiukweli anawasalimia sana wananchi wa Wasso na ipo pamoja na nyinyi, na hata katika changamoto zenu zote ametuagiza na ametutuma kuhakikisha kwamba tunazitatua, na ndio maana tuko hapa kueleza lengo letu la ziara. Ziara yetu ya kamati ya fedha ni ziara ambayo ni ya kisheria kwa mujibu wa taratibu, kanuni za uendeshaji wa mamlaka za serikali za mitaa.
Kulingana na utaratibu ambao
Tulianza ziara yetu tarehe 25 tukitokea Usinoni kuelekea ukanda ule wa Ngorongoro. Tumekwenda Walaililai, tumepitia maeneo ya Piaya, Arash, Losoito, Maloni na leo tulikuwa tarafa ya Loliondo kwa maana vijiji vya Loliondo na Wasso. Lengo kubwa la kamati yetu kufanya ziara na kufanya mkutano wa wananchi hapa Wasso. Na kimsingi kama halmashauri tulishatoa ahadi hiyo kwa sababu baada ya eneo hili la Wasso kuwa mamlaka ya mji mdogo wa Loliondo na Wasso, tumeona ni busara na ni jukumu pia la halmashauri kuhakikisha kwamba wananchi ambao wamekutwa hapa ni muhimu pia wafaidi na mji wao. Kwa hiyo tumeona swala zima lazima tugawe viwanja 200 kwa wale wananchi ambao wanastahili kugawa. Na jambo hili tulishaelekeza kupitia mkutano mkuu wa kijiji, kupitia serikali ya kijiji, wajadili na majina ya wananchi wale yawasilishwe halmashauri. Na kimsingi ameongea mwenyekiti wa kitongoji swala zima la wanapokusanya mapato. Kimsingi utaratibu unajulikana, wala sio jambo geni. Utaratibu ni kwamba mwananchi anaenda ofisi ya ardhi, anachukua fomu, analipa 20,000, basi anaenda benki analipa fedha. Au pia anaweza akalipa halmashauri, pale halmashauri ukapewa risiti ya EFD mashini, kwa maana ya kutumia mashini zile za mashine za kukusanyia mapato, na hatimaye afisa masuuli anayehusika na kupokea mapato hayo anawasilisha benki. Kwa hiyo niwaombe wenye viti wangu wa vitongoji, hizo fedha kama kuna fedha mmezipokea, pelekeni kwa afisa ardhi, kwa mkurugenzi ofisi ya ardhi, na muhakikishe mnapewa risiti na muhakikishe mnakabidhi risiti kwa wahusika, kwa maana ya wananchi. Na kimsingi swala hilo hata lianze kesho. Sasa nichukue nafasi hii ya kipekee kabisa kuwakaribisha wenye viti wa vitongoji. Hebu simameni hapa wote watatu, wenye viti wa vitongoji vitatu, tunaomba niwaulize haya majina. Kwa mfano mwenyekiti wa kitongoji cha Wasso Magharibi ambao una majina sorry mwenyekiti, acha tu. Una majina, mwenyekiti wa kitongoji ana majina 55. Haya majina 55. Umeshapokea hela ya wananchi 55? Umepokea ngapi? Wawili. Basi tunakuomba sana hao wawili kesho fikisha hiyo hela shilingi yao 40,000, fikisha kwa afisa ardhi, ukatiwe na risiti, wakabidhi wale wananchi. Lakini haya majina yamepita mkutano mkuu wa kijiji, wa kitongoji, ulianza kitongoji.
Tulianzia vitongoji.
Naomba usimama hapo, soma majina yote 55.
Wananchi wasikie.
Asante.
Kwa mamlaka nilionayo, majina yote 201 wapewe viwanja.
Kinachotakiwa ni tumekuja kwa
Lakini kupitia kikao hiki naagiza, kuna wananchi wamepeleka fedha zao halmashauri lakini hawajapewa risiti. Ni marufuku, hata kama ni mmoja, ni marufuku kupokea hela yoyote ya mwananchi ambaye hajapewa risiti. Unapokea hela hujatoa risiti, toa risiti, toa risiti, toa hela, toa risiti. Kwa hiyo yule mama afisa ardhi simamia, kesho apewe risiti yake. Tumepima viwanja 600 na tunagawa viwanja 201 kwa wananchi wa WASSO. Tumeelewana jamani? Lakini sikilizeni kwanza, niwapongeze sana kwa sababu mmetuelewa. Kwanza mnalipia 20,000 kwa ajili ya fomu, lakini kuna malipo mengine ambayo yanafanyika kwa mujibu wa utaratibu baada ya upimaji wa viwanja. Afisa ardhi, hebu eleza wananchi wanakwenda kulipa nini kwa kiwanja chenye siku ya ngapi? Eleza utaratibu
Ufafanuzi kuhusiana na viwanja ambavyo tutakavyouza. 20,000, kwa sababu kuna mwananchi aliuliza swali kwamba ni kwa ajili ya nini. 20,000 ni kwa ajili ya fomu ya maombi ya kiwanja. Lakini baada ya kulipa hiyo 20,000 mtatakiwa kulipia gharama za ununuzi wa kiwanja ambazo zinalipwa kwa mita ya mraba. Kwa viwanja vya makazi mita ya mraba moja ni shilingi 750. Kwa hiyo viwanja tulivyopima vimeanzia mita za mraba 600. Kwa hiyo ukijumlisha, ukichukua 600 ukazidisha kwa 750 unapata shilingi 450,000. Kwa hiyo 450,000 nafikiri hakuna mwananchi ambaye atashindwa kulipa, na tutawapa muda wa kutosha wa miezi 6 wa kulipia hivyo viwanja. Hivyo ni kwa ajili ya matumizi ya makazi. Lakini tuna viwanja vya makazi na biashara. Viwanja vya makazi na biashara, mita ya mraba moja ni shilingi 1,200. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kama kiwanja kina mita square 600 unazidisha kwa 1,200 ambayo itakuwa ni shilingi ngapi? Tuma 720,000, inakuwa 720,000. Kwa hiyo nafikiri wananchi tuna uwezo wa kumudu hivyo viwanja. Kwa hiyo tutalipa kulingana na uwezo wetu na tutawapa muda wa kutosha kwa ajili ya kulipia viwanja hivyo. Sidhani kama yupo atakayeshindwa.
kulipa maombi wa kulipa fedha za viwanja. Nisikilizeni. Viwanja hivyo vilivyopimwa vipo kwa mujibu wa bajeti ya mwaka wa fedha 2018 2019 na mwisho wa kulipa tarehe 30 mwezi wa 6 2019. Kama kuna mwananchi kapewa kiwanja umeshindwa kulipa mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, jamani tutalaumiana tena? Niwasihi sana wananchi tujitahidi tulipe viwanja tarehe 30 mwezi wa 6 ndio mwisho. Kama hujalipa, halmashauri inatangaza viwanja vile na itauza. Kama ambavyo mnakumbuka kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri aliwajulisha kwamba serikali imetenga bilioni 1 na milioni 500 na hivi sasa tumeshapokea milioni 500. Na leo tulikuwa Sakala, tunakwenda kuanza ujenzi. Tunakwenda kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya. Lakini pia kama ambavyo mnaona serikali inafanya kazi kubwa, umeme wa REA, naamini sasa vijiji vyote vitakwenda kupata umeme kwa awamu ya kwanza vijiji 34, na mnaona kasi ya ujenzi wa barabara inaendelea. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na kuiamini serikali ya awamu ya 5 ya John Pombe Magufuli kwa sababu inawajali wananchi wanyonge. Lakini pia nisema hapa kwenye kikao hiki, kwa sababu ndio tunafikia mwisho, wananchi wale tunasubiri ramani, ramani ikishafika sasa wananchi mlipie kwa haraka sana viwanja vyenu ili basi muweze kuonyeshwa. Na mwananchi yeyote atakayemaliza kulipa kiwanja chake tena lazima uonyeshwe tena kwa haraka sana. Na nitoe agizo kwa ofisi ya ardhi kwamba kila mwananchi akimaliza kulipa hela yake Ya ada ya ununuzi wa kiwanja, basi aonyeshe kiwanja chake, na ikiwezekana basi tuendelee tujenge kwa haraka sana.